Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kuweka picha sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ilivyo ada, ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kuweka picha hiyo, na kiukweli haijulikani ni kwamba picha hiyo alikuwa anamaanisha nini, lakini zilizo chini ya carpet ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kuweka picha hizo ili kuwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba alikuwa ameelekea kule Uturuki, kama wanavyozungumza Wambea kwamba alienda kwa ajili ya kuweza kuongeza shape. Sasa yeye mwenyewe nimeangalia hapa picha vizuri, kiukweli tumeona amevaa ni full body na ni cloth ambayo ni nguo ambayo ni ya moja kwa moja juu mpaka chini, yaani imefunika juu mpaka chini, na ni nguo fulani hivi ambayo kwa imeweza kumtight. Na pia ameonekana kuweka picha katika mapozi mawili, moja akiwa ameegamia katika chuma akiwa ameweka mkono wake wa kushoto, lakini pia nyingine akiwa ameinua mguu kidogo, na pia tunaona kama shape yake hivi kwa mbali hivi. Sasa ni kama anazungumza, je, kweli hapo mimi nimeweza kuongeza kitu chochote? Na kiukweli the way ambavyo ameweza kuweka ile pozi ni kama alikuwa anajaribu kuwaonyesha watu kwamba mlichokuwa mnakiona kwenye Instagram na kwenye Instagram kwenye Insta story kwamba kuhusiana na zile tetesi kwamba alikuwa ameongeza shape wala na vitu vingine, wala sio hivyo, bali ni mazoezi. Na ukiangalia vizuri tunaona kabisa kwamba ameweza kuvaa raba za mazoezi, lakini pia tunaona anafanya mazoezi kweli kweli. Sasa watu hapa wameweza kuja kucomment hapa, ni kama dakika 35 hivi zilizopita, mwanadada Tanashadonna Oketch ameweza kuweka hizo picha mbili. MC Mboneke akaweka emoji ya makopa, mmoja hapa akaandika Tanasha to the world, mwingine akaweka nani emoji za moto, mwingine akasema kwamba she is a queen, yani kwamba yeye ni malkia. Mwingine akaja hapa akasema kwamba sawa shemeji, akimaanisha kwamba sawa sawa shemeji, akimaanisha shemeji yake kwa Simba, au sio? Mwingine akasema kwamba anyway, okay, akasema kwamba awadona, mwingine akasema msupa, mwingine akapiga makofi, lakini wengine wengi wameonekana kuja hapa kuweka tu kuongea maneno wanayojua. Wengine kama mfano anasema Tanasha unanidona dona kwa moyo na picha yako, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba dada kweli saluti. Mwingine akamtagi hapa Diamondplatnumz. Mwingine akasema pretty woman from 254, kwamba mwanamke mrembo kutokea pale 254 nchini Kenya. Mwingine akasema kwa mara ya kwanza wewe kisu, yani akisema kwa mara ya kwanza wewe kisu. Aya, mwingine anasema kwamba natafuta pesa ni kuwe celebrity kama wewe ni kuoe, yani kwamba anatafuta pesa ili aweze kumuoa celebrity kama Tanashadonna Oketch. Unajua anasema hivi kwa sababu she looks so beautiful, au sio? Mwingine akasema kwamba queen, mwingine akasema nyie hakika hii shape sio ya kawaida. Haya, mwingine akaja hapa akasema sexy Donna. Mwingine akasema Aisha Donna, yani akamuita jina lake ni Aisha Donna. Sasa kama unafuatilia vizuri content hapa, nilishawahi kukuwekea kuhusiana na zile picha ambazo alikuwa ameziweka Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunaona picha hizo zikimuonyesha Tanashadonna Oketch akiwa katika umbo ambalo kiukweli watu wengi wanasema kwamba anaweka kigodoro, na hawa sio wengine ni Team Zari. Ukienda kwenye peji moja, basi mimi kwa faida tu ya mashabiki zangu tunaona katika peji ya Zarina Nation, au sio? Ukiingia pale katika upande wa Instagram utakuwa umepata ubuyu kama wote, ambapo waliweza kuweka picha ya Tanashadonna Oketch na kuweza kuongea vitu fulani fulani ambavyo kiukweli walikuwa wana maana yao kwamba inawezekana alikuwa amevaa kigodoro, au sio? Alikuwa amevaa kigodoro na vitu kama hivyo. Lakini pia walikuwa wanaenda mbali na kusema kwamba Donna ameonekana kuweka kigodoro kwa sababu anataka kumpindua Zari kwa Diamondplatnumz, au sio? Yani anataka kumpindua Zari kwa Diamond. And Diamond maana yake ni kwamba wameonekana kama wanataka, yani kama anataka kumpindua Zari pale kwa Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia tunaona kuna baadhi ya picha pia zinaonekana katika picha tofauti kabisa, akiwa amenyanyua mguu mmoja juu, wakaweza kuweka picha hiyo na kusema kwamba this is the woman, au sio? Kwamba ni mtu ambaye kikweli ana fake maisha, ameweza kuongeza vitu kama hivyo. Lakini pia mfano alivyoweza kuongeza shape, au sio? Watu waliweza kumsifia kidogo, lakini waliweza kusema kwamba aliyemfundisha hivi vyote ni Hamisa Mobetto. Lakini pia tunajua kabisa Team Tanasha wao huwa hawanaga mambo mengi sana. Wao wameonekana kuwa bize na bosi wao, lakini pia tunaona kabisa kwamba wameonekana kufurahishwa na muonekano mpya wa TANASHADONNA Oketch, kwa sababu tunajua yeye timu yake yote ni watu ambao kiukweli hawana maneno mengi na wala hawana vitu labda vya kuzungumzia sana, labda kumponda huyu wala huyu, ila wao huwa wanapambana, na inaonekana kabisa kwamba bosi wao TANASHADONNA Oketch hajataka waweze kuzungumzia mtu yoyote vibaya, bali yeye anapenda sana maelewano, lakini pia anapenda sana mtu kutunza energy yake pasipo kumjibu mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaona hata kwenye Tanasha Tweet nako pia wameweza kuposti picha kadha wa kadha, lakini pia kwa picha hizi ambazo wameweza kuziposti TANASHADONNA Oketch ni kwamba alikuwa na prove wrong, hasa wale mashabiki wa Zari, kwamba mimi sijafanya upasuaji wala vitu kama hivyo, bali mimi ni natural kabisa. Yani ukimwona vizuri, kwa mfano ukiona hizo picha zinapita kwenye screen yako hapa, unaona ni jinsi gani ambavyo ni kitu natural kabisa na wala hajaongeza kitu chochote. Yani hajaongeza kitu chochote, na inaonekana yuko hapo kwenye apartment yake akiwa katika muonekano tofauti, na inaonekana sasa hivi ni muda wa kazi. Tunajua tena wanamuziki muda kama huu ndo wanaingia studio na kuweza kufanya ngoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch kuna kitu anataka kuwaamsha watu kwamba yeye hana mambo hayo ya kuongeza vitu kama hivyo, kama tunaona kama dada yetu Muna Love ambaye aliweza kuelekea huko akasema jamani, tuendelee, tuendeni huko jamani, mambo ni mazuri, au sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo TANASHADONNA Oketch huwa hapendi kujibu, lakini huwa anapenda kuonyesha watu kwa vitendo ili waweze kumwamini kabisa kwamba ni mtu ambaye hana mambo mengi. Lakini pia wengine wakisema kwamba Diamond kwa nini alimwacha huyu mrembo? Kwa nini alimwacha TANASHADONNA mwanamke kisu? Kwa mfano kama shabiki mmoja hapa anasema kwamba yaani Mondi alimwacha huyu, kweli wanaume shikamoo. Yaani alimwachaje huyu mrembo, au sio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.